Kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa baadhi ya makundi mbalimbali ya kijamii hapa nchini na kwingineko kuhusu namna ya uokoaji ulivyofanywa. Hapa tunaye moja kwa moja kwenye matangazo haya na Gerson Msigwa. Huyu ni msemaji wa serikali ambaye yupo njiani akitoka huko Bukoba anaelekea Dodoma. Msigwa, asante kwa kuungana nasi na karibu. Kwa haraka kiasi gani unaweza kutueleza serikali inaweza kukabiliana na maafa ya namna kama hiyo?
Naomba radhi, kuna kelele kidogo ya pikipiki. Asante Baruan kwa swali lako. Ni kweli tumekuwa na hiyo changamoto, na labda niwaeleze kwamba mpaka taarifa za jioni hii ni kwamba tayari juhudi zilizofanywa na viongozi na mamlaka husika zimefanikisha kuiondoa ile ndege ndani ya maji na sasa iko nje na imewekwa mbali kutoka ilipo sehemu ya kurukia ndege kwa umbali wa mita takriban 35. Kwa hivyo ni zoezi ambalo limefanyika kwa na tathmini za mwisho kabla ya kutangaza kuruhusu uwanja wa ndege wa Bukoba sasa utumiwe hata na ndege kubwa. Kwa sasa ulikuwa unatumiwa na ndege ndogo, lakini kwa sababu ajali ya ndege ile ilikuwa imekaa kwenye sehemu ya njia ya kurukia ndege na kutua ndege, kwa hivyo ilikuwa si rahisi kuruhusu kwa ndege kubwa kutumia uwanja huu. Lakini kwa sasa muda wote mamlaka husika itatangaza kuruhusu hata ndege kubwa kuendelea na safari zake za uwanja wa Bukoba.
Sawa, asante.
Kuhusu swali lako la utayari, tunazo juhudi mbalimbali ambazo tunazifanya.
Endelea.
Ndio.
Tunasema kwamba ni kwa kiasi gani serikali iko ina haraka, kwa uharaka gani inaweza ikaokoa naam, endelea.
Nasema kuhusu swali. Ndio. Ndio nasema kwamba kumekuwa na juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa za kujiandaa kukabiliana na majanga yanapojitokeza. Lakini kama ilivyo katika mahali pengine duniani, ajali haipangwi, haitarajiwi na huwezi kujua itatokea wakati gani na katika hali gani. Kwa hiyo inapotokea ajali na tukaweza kuokoa maisha kama ilivyotokea kwa ajali ya Precision Air, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yako mazingira ambayo ajali inaweza ikatokea, hata mkiwa na uwezo wa kujiandaa kiasi gani bado msiweze kunusuru roho za watu kama ambavyo tumeweza kuwaokoa wenzetu 26. Lakini juhudi kwa upande wa serikali inaendelea kuzifanya. Tumepitisha mwezi Septemba mwaka huu sheria ya kusimamia majanga, na sheria hii sasa inakwenda kutoa shuruti ya kuhakikisha baadhi ya mambo yanatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na sisi serikali sasa tumejiandaa kuanza kununua vifaa kwa ajili ya kuongeza uwezo wetu wa kukabiliana na majanga, kufundisha wataalamu na kufundisha wanajamii katika maeneo ambako tunaona kuna uwezekano wa kutokea majanga, kwa sababu majanga si lazima yawe ya ajali za majini, yanaweza kuwa kwa nchi kavu, yanaweza kuwa mahali popote, sokoni na pengine. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunakwenda kuyatilia mkazo kupitia jeshi letu la zimamoto na uokoaji, tuongeze uwezo wa namna ya kukabiliana na majanga. Tunatambua kwamba tumefanya kazi kubwa, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu hili ni eneo ambalo pia linahitaji uwekezaji mkubwa, na kadiri uwezo unavyoruhusu tunaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha pale ambapo majanga yanajitokeza basi tunaweza kukabiliana nayo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Kwa mujibu wa maelezo yako, nikichanganya na maelezo ya waziri wa ulinzi jana wakati wa kuagwa kwa baadhi ya miili ya marehemu pale kwenye uwanja wa Kaitaba, alikaririwa ni ndugu Bashungwa akisema kwamba serikali imejifunza nini, kuna kwa kulinganisha uliyosema na yeye aliyosema kwamba angalau kutatengwa bajeti pamoja na kujifunza kama hivi, kusema kwamba serikali itapeleka mafunzoni wataalamu na hali kama hiyo. Ni kwa kiasi gani baada ya karibu miaka 30 tangu ajali ya MV Bukoba ikaja MV Skagit na nyingine, na bado serikali leo inasema tutaendelea kujifunza, na ni dhahiri kwamba pengine vifaa havitoshi ama havipo vya kuokoa. Ni hivyo maana yake.
Vifaa vipo.
Vifaa vipo na inategemea na aina ya ajali iliyotokea ama niseme aina ya janga ambalo limejitokeza. Vifaa vipo tangu tumepata ajali hizo mbalimbali. Umeisema kuanzia MV Bukoba mwaka 96, hata kabla ya hapo kulitokea ajali, na nchi yetu kadiri tunavyokwenda tunazidi kujiimarisha kwenye maeneo yetu mbalimbali, iwe ni kwenye uokoaji, iwe ni kwenye huduma nyingine. Kwa ni vitu ambavyo tunavifanya hatua kwa hatua. Hivi ninavyozungumza na wewe tumetoka kununua boti za uokozi mbili na tumezipeleka Bahari ya Hindi na moja imekuja katika Ziwa Victoria. Tutaendelea kununua boti zingine, lakini katika bajeti hii serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 9.9 kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga vituo kwa ajili ya zimamoto na uokoaji, lakini pia kuimarisha makazi ya askari kwenye maeneo ambako watakuwa wanafanya hizi shughuli na huduma nyingine. Kwa hiyo ni mambo ambayo najua imekuwa ni kiu ya watu wengi kwamba kwa nini tusiwe na vifaa vyote. Tunatamani tuwe hivyo kwa mara moja, lakini ni lazima pia Watanzania tukumbuke kwamba vifaa hivi ni gharama kubwa na hatuwezi tukatoa fedha zote za dawa, za maji, za nini zote tukaenda kununua. Kuna vitu ambavyo tumevifanya kwa ajili ya kuhakikisha tunakabiliana na majanga na vipo vinatusaidia, yako mengi yametokea na vinatusaidia. Sasa inategemea ajali, wakati mwingine inaweza ikatokea mahali ambapo hata ukiwa na vifaa haviwezi kukusaidia kwa sababu ya mazingira ambayo ajali imetokea na uharaka ama uhitaji wa haraka unaohitajika kwa ajili ya kuokoa ajali husika. Lakini niwahakikishie Watanzania, serikali ina dhamira ya dhati ya kuimarisha jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ya kuongeza uwezo wetu wa kukabiliana na majanga, na tutaendelea kufanya hivyo kadiri uwezo unavyoturuhusu. Na hivi karibuni tumepitisha hiyo sheria ambayo inakwenda kutuongezea nguvu zaidi ya kuhakikisha namna gani sasa eneo hili la kukabiliana na majanga tunakuwa tumejiimarisha zaidi.
Ndugu Msigwa, mara baada ya ajali ya meli ya Skagit kule Zanzibar, alikuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alitangaza kwamba serikali itaanzisha utaratibu wa kuwa na kikosi maalum cha uokozi katika maeneo yote ya maziwa makubwa na bahari mahala kote nchini Tanzania. Mpaka leo haijafanyika, pengine na awamu yake ilimalizika. Awamu hii pengine mnaweza mkatuambia kuna mipango ya kuliwezesha hili wazo lake. Lilikuwa ni wazo zuri sana, pengine mnadhani ni wazo la kuchukua na kulifanyia kazi.
Barwani, ni kuhakikishie vikosi vya zimamoto na uokoaji vipo nchi nzima, katika mikoa yote vipo na vinaendelea kufanya kazi. Changamoto tulionayo kwenye vikosi vyetu ni namna gani tutaendelea kuviongezea uwezo wa kukabiliana na majanga, kwa maana ya kuongeza mafunzo zaidi, kuongeza watumishi zaidi kwenye vikosi hivi na pia teknolojia, kuwa na teknolojia ya kisasa. Teknolojia zinabadilika kila siku. Hakuna nchi ambayo imejitosheleza kwa teknolojia ya kisasa zaidi inayotoka leo ya zimamoto. Kwa hivyo na sisi tunaendelea kufanya hivyo, vikosi vipo kila mikoa, kila mkoa, na tunaendelea kuhakikisha tunaviwezesha vikosi vyetu kuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hali ilivyokuwa mwaka 96 na hali ilivyokuwa mwaka 2000 na ilivyokuwa mwaka 2005 na 10 mpaka leo ni tofauti. Kadiri tunapokwenda tunazidi kuongeza, na sasa tumepata sheria hii, tunakwenda kujiimarisha zaidi. Kwa hivyo natambua Watanzania wameguswa sana na ajali hii iliyotokea Bukoba. Ni kweli ni jambo limetuumiza wote, na narejea tena kutoa pole kwa wote waliofiwa na wote walioguswa na msiba huu. Si kitu ambacho tulikitarajia, wote tumeumia.
Asante sana.
Lakini niwapongeze tulioshirikiana katika uokozi. Sisi upande wa serikali hii tunaipokea kama moja ya changamoto ambayo zinatufanya tuendelee kujiimarisha zaidi juu ya namna gani tutakabiliana na majanga.
Asante. Tunakushukuru sana Msigwa. Ni Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, akizungumza nasi akiwa njiani kuelekea Dodoma.